Katika kipindi cha Kenya's Gold tunazungumza na watu kwenye taaluma mbalimbali. Kuna walimu, kuna wanajeshi, kuna watu ambao ni wanafunzi wadogo lakini bado wameamua kuzama katika ukuzaji na ukulima. Amini usiamini, tofauti kabisa. Leo nimejaliwa kuzungumza na pasta. Huyu ni mhubiri ambaye atatupatia hadithi yake alikoanzia na je, ukulima na uhubiri unakutania wapi? Ni habari ambayo wewe mwenyewe ungependa sana kusikiliza. Angalia kule nyuma, kuna makadamia, kuna mahindi, kuna maharagwe na vile vile avocado. Anafanyeje? Hata ndizi. Huyu ni mkulima ambaye anafahamu mengi sana, ijapokuwa bado akikamilisha hapa anakwenda kanisani. Twende kazi ili upate kusoma sana. Jina langu ni Emmanuel Tewer. Baba, naomba sana utueleze jina lako, hapa tuliko na historia yako ya upasta.
Naitwa Pastor James Arkuta. Nimeokoka in 1993. Kufikia tuseme 1995 nikapewa nikuwe shemasi. Aya, nikaendelea sasa kuelekea huko North Baringo. Mimi nikawachana na kanisa ya Full Gospel, nikaenda Worldwide kwa huko upande wa North Baringo. Sasa kufika huko nikaendelea 201 201 nikapewa nikuwe pastor. 2019 mimi nikapewa sasa nikuwe reverend.
Pastor James, utueleze namna uliingia katika upanzi wa makadamia.
Ndio. Saa kwa hii ajili ya mambo ya makatemnya, kuna mambo nilifikiria wakati nilipokuwa Talai, watu ya makatemnya wakaja kwa nyumba ingine naitwa kwa Kapchona. Saa kupika walikuwa wameleta makatemnya karibu ile imeshatengenezwa. Sasa akatuambia kuna miti inaitwa makatemnya, muonje alafu musikie. Mi kuonja nikaona hata nikipanda hii miti, hata kama nisipopata wanunuzi, saa hii miti ninaweza kutumia kukula. Tuseme unaweza kupanda miti kwa wingi alafu ukakosa wale wananunua. Saa nikafikiria eri mimi nataka nipande mingi. Sasa hawa siku hiyo hawa walikuwa wanauza hii miti shilingi 70. Sasa nikanunua 26. Nikaleta kutoka Talai mpaka hapa hivi. Sasa nikakuja panda. Kupanda nikauza ya kwanza, nikaona sio mbaya. Nikaonelea sasa
Hiyo ni baada ya miaka mingapi sasa?
ikilikuwa nilikuwa nimepanda ikakaa mwaka 8. Alafu ikakamata sasa mbeko. Sasa nikaanza kupeana kidogo kidogo tu. Sasa kuona bei ya hiyo nilikuwa mzuri. Sasa nikaonelea heri nini niongeze ikuwe mingi. Kuongeza sasa bei inaongezeka. Unajua ilikuwa shilingi 70. Alafu sasa ikapanda ikuwe kitu kama shilingi 150. Sasa ikasonga tena. Hata ngawache imesonga, nikapambana kupanda tena. Sasa nikaanza kupanda sasa kwa hii shamba niko na miti 65. Kuna hizi kubwa na kuna zile ndogo ndogo. Sasa nikaona hii miti ni mzuri kwa sababu karibu miti mbili kama mbili hivi ama tatu naweza kulipa gharama ya hii shamba yote. Mbili tu ama tatu. Ndio. Sasa nikakubali sasa kupanda makatemnya. Ndio. Lakini kwa katikati nikasikia tena miti ingine naitwa opakato as. Sasa nikaonelea nikipata hata hiyo saa zingine na nikipata shamba ingine ninaweza kwenda kupanda hiyo miti aina hiyo.
Okay. Kuunganisha kazi ya upasta na ukuzaji wa makadamia na ukulima kwa jumla unakuwaje?
Karibu mapasta wengi huwa unaweza pata pasta anaweza baadaye na labda anaweza kutegemea laini moja, lakini Biblia inasema yani heri mwenye anapeana kuliko yule anapokea. Ndio. Sasa nikaona ile heri nifanye kazi yangu alafu nipate cha kumpa hata yule aina. Ndio nilikuwa fundi ya kushona viatu. Sasa kutokea hapo huwa nilikuwa nimesema nilikuwa nikitembea sasa kupeleka injili. Kupeleka injili mpaka nikakuwa sasa mchungaji. Ndio.
Sawa sawa.
Sasa nikawachana na hiyo kazi. Sasa kuachana na hiyo kazi nikaingilia hiyo ya kanisa na hii ya mkono yangu.
Tangu siku hiyo vile umesema kwamba ulikuwa fundi wa kiatu hadi wa sasa maisha yamebadilika.
Maisha imebadilika kwa sababu sikose sasa, kwa sababu si hapa unaona kuna makadamia na kuna hata ndizi, mahindi, mambo ya ukulima ni mzuri.
Kwa mtu ambaye anakutazama na pia angependa sana, labda ni pasta na angependa kufuata mambo ya ukulima, kwako unadhani kwamba hatakuwa amekosea ama itakuwa nzuri kwa?
Nabii Amos yeye alikuwa mkulima kwanza kabla haijakuwa nabii. Pamoja na hayo kuna jamaa mwingine tena anaitwa Elisha. Yeye alikuwa mkulima kabla hajakuwa nabii. Ndio. Sa kwa sababu wakati tuseme wakati alipokutana na huyu jamaa anaitwa Nabii Elia, kwa ndio akapata yeye alikuwa na ndume yake 24. Saa akatupilia nguo. Huyo jamaa akafuata sasa Elia. Alafu kupitia njiani akaambia unisaidie, unikubalie nirudi nyumbani niende niage watu wangu. Saa Elia akaambia we enda. Yeye akaenda kupika nyumbani. Saa akaenda chinja hiyo ndume yake 12. Na ndume ilikuwa 24, akachinja 12, akabakisha 12, akawachia wale walikuwa wanafanya pamoja kazi, alafu yeye akaenda sasa.
So wewe unataka kusema kwamba Biblia na ukulima kitu kimoja?
Ni sawa, ndio, kwa sababu Mungu anabariki vitu vya mikononi mwako.
Kuna watoto ambao umewapeleka shule kutokana na makadamia?
Nimepeleka shule kutokana na hii mambo ya makadamia. Na tena mimi sitaki mambo ya kusema mnichangie. Si tayari nimeshafanya kazi ya ukulima. Ndio.
Okay. Sawa, asante.
All right, such a fantastic feature from our farmer in Baringo County, who, of course, is talking highly about the art of macadamia farming and also how he also wears his other hat as a pastor. Right about now, I want us to have a look at the display that we do have right here on our table, which is showing different stages of macadamia. Of course, this is starting from the second stage, but from the features that we have been taking a look at right there at Kenya's Gold, you do remember that our very first stage is the green outer covering with this macadamia. So immediately it's ready for harvesting. It does fall on the ground and it has a green outer cover. And once you remove the outer cover, this is what you get. And this is what we're calling the nut in shell. It's characterized by a very tough outer covering that does require a special tool to crack it. Once you crack this, which is our nut in shell, you get the kernel inside, and this is how it looks like. So like I mentioned at the very beginning, you do need to have a special tool to crack the outer brown covering because it's absolutely tough, and you have to do it carefully so that you don't damage your nut inside. Otherwise, it's going to reduce its quality when it comes to processing. So after you have your nut, there is the processing step, and once your nuts are processed, this is how it does look like. So we do have the whole nuts, which are consumed as a snack, and this snack is gaining a lot of popularity globally because a lot of people are preferring this as a healthy snack as opposed to eating junk food. We also have it processed as half nuts, and this is how the half nut does look like, and also this is consumed as a snack. What we also do have on my far left is the nut, but this has been crushed completely during processing, and the purpose of this, it is incorporated when making cakes, as ice cream toppings, when also making cookies, and so on and so forth. However, if you have a look at all of this, where we have the crushed one processed completely, the half nut and the whole nuts, these two, the full, the whole and the half nut, are the ones on high demand in the international market. And here we are talking about the USA market, Europe, and the Asian countries as well. Now, as a country, we used to only export Processed nut, these ones. However, there was a policy shift in the late 2023, which opened the window for the country to now start exporting nut in shell. So previously, we were not exporting our nuts in shell like this until late November in 2023. And this has sparked a lot of conversations, as very many people feel this is going to be crippling our processing industry as well as shrinking job opportunities in Kenya. So that's basically a look at how our nuts are processed. This is how it looks when it's nut in shell. This is how it looks when it's being exported. Now it's time for us to take a fast short commercial break, but please do not go anywhere, because when we come back, we're going to have a conversation on location with a farmer who's going to be talking to us a lot more on organic farming. And remember, the reason as to why some of our macadamia is on high demand in the international market is the taste it has because of the fact that we do use organic manure. In the meantime, if you do have any question or feedback that you'd like to send through to us, talk to us across all our social media platforms on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422 and our email is kenyasgold@royalmedia.co.ke. See you after this break.